Sako TV, we make it happen.
Yes, ndugu mtazamaji, kama unavyoona leo ni Valentine Day. Na tupo kitaani hapa, tumekutana na Nyagdi kwenye location. Mwisho wa siku kama unavyoona watu ni wengi. Watu ni wengi kinoma, yani mpaka mwenyewe na enjoy. Mwisho wa siku pale tunaona kuna kapo kama tatu kama sijakosea. Pia kuna watu wanashutishuti hapa mwisho wa siku sijui kama ni akina nani. Ama kwa sababu tuanze na mambo vipi?
Ah, shwari.
Salama upo?
Ah, shosho.
Mimi naona hapo uko location kwa Nyagdi, so wewe ni kama nani?
Ah, mimi ni kama director tu.
Ni kama director.
Yeah.
Kiaje yani kinamna gani?
Eh?
Kinamna gani?
Ah, so unajua tuna ni video hii hapa, tunaandaa video mazingira nini, unaelewa tena ile?
Video inaitwaje?
Video inaitwa Sote Sote.
Sote.
Tuitwe baba na mama.
Okay. Of course huyu hapa kijana wa ovyo, so tunaingia kwenye mazingira mengine. Huyu hapa ni kijana wa ovyo kama unavyomuona. So kama unavyoona mwanangu wa faida, tupo location. Mwisho wa siku tupo na kapo nyingi na pia tuna director wetu tunavyomuona hapa. Yupo serious na kazi yake. Atuele mara huyu ashuti, mara huyu ashuti, atuele director ni nani? Bro, mambo vipi?
Poa.
Hata hapo kwenye kazi, fanya kazi na huku unanijibu. Mambo vipi?
Fresh.
Usalama upo?
Upo.
Pole na kazi.
Upo kama kama. Anza nyimbo.
Hivi unaona changamoto gani ambazo unaziona kwa muda wako? Kwa sababu unaona watu ni wengi nini, alafu mwisho wa siku tena Asante Mabrand amekuja kufanya kama kukuuliza.
Changamoto zipo kibao tu.
Okay.
Yeah.
Kama
Kama hiyo set hapo lizingua sana. Yeah, na mengine mengine tu hapo mengi.
mengine mengine.
Yeah, anza nyimbo blaza.
Ila naona huyu jamaa bado yupo kazini, ila samahani kwa muda wako.
Anza nyimbo, ah?
Samahani kama nimekukosea, upo kazini.
Haina noma, haina noma, haina noma.
Okay. So mwisho wa siku hapa tupo location. Jamani, leo ni Valentine Day, kama wewe una wa kwako kama mimi da kazi unayo. Mimi mwenyewe sina wa kwangu. Unaambiwa anze nyimbo alafu unachelewa. Kwani vipi? Kosa ni nini?
Baada ya kuvuta bangi.
Yaani siku hizi unavuta bangi.
Ya.
Ah, hakuna shida. Mambo vipi bro?
Shwari.
Salama upo?
Upo kabisa.
Na kuona hapo location.
Ah, tupo location hapo tunapiga kikazi kimoja.
Okay.
Yeah.
Alafu upo serious sana. Utafikiri video ni ya kwako bro.
So mwanangu, si inabidi support iwepo mwanangu, si unaelewa? Maisha yenyewe hayo.
Support gani?
Support ya ngoma yenyewe hayo.
Support gani?
Ya ngoma.
Jamani, kama unavyoona location watu kuna fujo. Unaelewa? Yaani kwa leo asante. Yaani kwa leo ni changamoto. Mwanangu afuate kama unavyoona leo ni changamoto. Nyagdi leo sidhani kama nyimbo yake kweli inaenda kwa Ali. Ah, mimi siamini. Yaani mimi sielewi kama kuna mtu kaanguka, sielewi kama kumetokea tukio gani, mimi sielewi. Jamani tuwahi kwanza huko. Tuwahi kwanza huko jamani. Atuelewi kuna nini huku. Vibe la leo ni kali sana tena sana, mimi mwenyewe sielewi kama huku kuna nini. Jamani huku sielewi. Yaani Nyagdi amenyang'anywa watu wote wote. Yaani kama wote. Yaani kama wote sielewi. Jamani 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 jamani. Watu wamechukuliwa wote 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 wote. Wote wote. Yaani hapa tunakutana na bro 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 mama bro. Spy tunakutana naye kwa siku ya leo. Bro, shikamoo.
Marabu jambo.
Jambo, salama huko.
Tunamshukuru Mungu.
Tulikuwa kule kwa location Nyagdi. Hapo mwisho tunaona watu wanakimbia huko. Tatizo nini?
Kuna bodaboda ameanguka pale.
Bodaboda ndo ametoa watu kule mpaka kuwaleta huko.
Uterezi wa pikipiki ameteleza kaanguka.
Kwa kule mpaka ukakuja kwa sababu ya bodaboda.
Hamna, sio hivyo.
Kule kwa sababu gani haukuwa pale? Kitu gani hasa?
Wapi?
Kule kule kule.
Kule si kuna kazi ambayo inafanyika kule.
Yeah, of course kuna kazi.
Ambaye anashuti pale ni nani? Nyagdi.
Yeah.
Anashuti na mdogo wangu Doxy.
Mdogo wako. Okay, of course nifikiri kwamba amfahamiani kihivyo.
Tunafahamiana maana tunafanya kazi kwenye brand moja. Kwa hiyo tunafahamiana.
Hivi unavyoona tu kwa mtazamo wako hii location kweli itatimia kabisa?
Yeah, maana nafikiri walianza kushuti tokea juzi na leo ndo wanamalizia. Kwa hiyo nafikiri ndo wanakamilisha kamilisha hiyo. Yeah.
Lakini kuna ile akitaka kuanza teki fulani, alafu mwisho wa siku watu wanakimbia, mara watu waje kujaa, yani sielewi. Wewe kama wewe unaweza kuongeaje kwanza, ama ingekuwa ni wewe kwa mtazamo wako, ama ingekuwa ni wewe ndio unafanya ile kazi ungefanyaje?
Sema inategemeana kama amejiandaaje, kwa sababu sehemu kama hizi za vurugu inatakiwa awe kama na tuseme na walinzi wa kufukuza watu, kwa sababu kweli watamsumbua kwenye kazi, watamsumbua. Na kama gisi ninavyojua mdogo wangu, hizi kazi ndo bado ameingia, changamoto kama hizi hajakutana nazo sana kivile, lakini ningemshauri tu sehemu kama hizi andaa watu ambao watakuwa wanatoa watu kule nyuma kwa sababu ya kumsumbua kwenye kazi ya.
Huyu hapa ndo director Spy. Unaelewa mwanangu wa faida? So mnaandaa location tu from nowhere.
Mabodyguard pale hawapo. Alafu mwisho wa siku mara mtoto aje ashike hiki, mara mtoto aje ashike hiki. Yaani vitu havieleweki. Wewe kama wewe kwa sikia leo, ungeweza kuwashauri nini wasanii ambao wanafanya kazi ambao kuna jam kama hivi?
Kwanza nafikiri wamekuja huku kwa sababu ya kuna mshamsha ya watu na ni siku ambayo ni ya Valentine, pia nyimbo ni ya Valentine. Walitaka kidogo tuseme huu wingi wa watu kwenye video yao, lakini cha kuwashauri tu ni kwamba wangeandaa mazingira hata sehemu nyingine na kupata tu video kali ambao walikuwa wanahitaji, tofauti na hapa. Kwa sababu hapa kikweli sio kama kule nyuma kuna wasumbua watu wako mbele, mara fujo.
Wengi yani mimi mwenyewe sielewi nacheka tu ama kuangalia.
Kuwazuia itakuwa ni vigumu. Yeah, itakuwa ni vigumu. Yeah, kwa hiyo mimi ningeshauri tu wangeandaa mazingira sehemu nyingine na wakafanya kazi, ingekuwa na ubora tu.
Hivi jamani, nisiwe tu mnafiki. Kaka yangu hapa nimemwona yupo peke yake. Alafu mwisho wa siku sielewi mazingira na kaji. Ukiangalia pale mwanangu, ukiangalia pale kuna kapu, unaelewa? Ukiangalia pale kuna kapu, ukiangalia kule kuna makapu. Sasa mimi sielewi mwisho wa siku huyu kijana huku kaja anarangaranga anatafuta nini?
Huku tumekuja tu kuangalia tu mazingira.
Hayo mazingira mimi ndo siyataki hayo.
Mimi na mke nimemwacha nyumbani, familia yangu ipo nyumbani. Ila tu nimekuja huku tu na washikaji, tukuja ku spend tu ya tuna.
Unaspendi hivi mimi nilivyo hapa. Okay? Ni vile tu madi nipo kwao. Unaelewa? Lakini naweza nikaspendi kabisa life sina na mume wangu karibu. Ama mtu ambaye nipo naye karibu. Jamani huyu hapa hayupo romantic. Acha wanaume wa kibembe mwambie mpo romantic nyinyi.
Unajua hii sio sehemu ya kuja na mke wako sehemu kama hizi.
Okay.
Ni kwa wale ambao ndio bado wapo kwenye mahusiano, bado wanatongozana, wanaweza wakaja kama huku, lakini mtu kama anamthamini mke wake anaweza akamleta sehemu kama hii. Kwa mimi mke wangu siwezi nikamleta huku. Huku kuna nini kwani huku?
Kuna nini? Watu wanapata vibe bro.
Hapana.
Watu wanapata vibe, useme tu hapo kuna nini?
Hapana. Sema mimi namheshimu mke wangu na siwezi nikamleta huku sehemu kama hizi huku, hapana. Hii hapa ni sehemu ya kawaida tu kama sehemu zingine ya kuja kupiga picha, kawaida tu ya. Lakini kama ni picha, mimi na mke wangu tunapiga picha zile za indoor kwa tia kale, fresh, ila sio huku no.
Okay. Ila mimi kwenye kupita pita sijaona picha yako. Hii kitu imekaaje?
Ya, sijaposti picha jana na leo, nitaposti kesho.
Unaona huyu jamaa anatudanganya. Hivi naona hiyo kesho ndio watu wataenda location. Huyu jamaa unatudanganya wewe.
Tumeacha kwanza hii midoli ipostiwe kwanza leo ipite kwanza.
Jamani, hivi unatutazama, unasikia mtu anaitwa Mdoli. Yaani wewe mke wako ni Mdoli? Jamani. Unaitwa Mdoli. Bana, niseme tu asante kwa muda wako.
Okay, shukrani.
Tupo mtaani tuna enjoy na wana. Si unaelewa tena?
Don kama Don. Hii ni timu gani? Oh, niko na
Jamani. Yaani kama kitu hapa.
Kasaco TV, we make it happen.